Wow Arusha, wow Arusha, wow Arusha. Hapa nipo kwenye mnara wa Azimio la Arusha, mnara wa uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambatane katika maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika hapa hapa Arusha katika jiji la utalii. Nakumbuka tu kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema 'elimu ya fedha,
Msingi wa maendeleo ya kiuchumi'.
Naam, haya ni maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yakifanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Kikubwa ni kwamba wiki takribani sasa inaelekea kukamilika na maadhimisho yanaelekea ukingoni kabisa. Tumepata nafasi ya kuja kupita hapa kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT kuona kile ambacho wamekifanya kwa wiki nzima kuhusiana na maadhimisho haya, na tumepata fursa ya kipekee ya kuzungumza na Happy Mlwale. Yeye ni afisa sheria kutoka idara ya ustawi na huduma jumuishi za fedha. Hii ni eneo muhimu sana la idara hii kuhakikishia wewe mlaji na unayotumia huduma mbalimbali za kifedha ukafahamu kwamba upo usalama wa kuendelea kutumia huduma hizo, na pengine tutahakikishiwa hapa na Happy namna ambavyo wamejipanga kuhakikishia wewe mwananchi unakuwa salama kwa ajili ya kujenga uchumi wako, sababu elimu ya fedha msingi wa maendeleo ya uchumi. Madam Happy, hongereni kwanza kwa maadhimisho.
Naam. Asante sana, nashukuru.
Na mimi ningependa hasa tuijue hii idara inavyotekeleza majukumu yake.
Kwanza mtangazaji, ningeomba nikurekebishe, ni sio idara, ni kurugenzi ya ustawi wa huduma jumuishi ya fedha. Hii ni kurugenzi ambayo ina idara karibu tatu katika kurugenzi yetu, na kama ulivyoeleza hapo awali kwamba kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwenye maonyesho haya ni elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya uchumi, na ikiwa ni kama kurugenzi ambayo inahusika moja kwa moja na wananchi kwenye huduma jumuishi za kifedha, ipo katika majukumu ya kusimamia utekelezaji wa sera ya fedha ili kuboresha imani na udhabiti katika sekta ya fedha. Katika kurugenzi yetu hii kwenye idara tatu tuna hiyo idara ya jumuishi ya fedha ambayo ipo katika kusimamia mpango wetu wa sera ya jumuishi wa kitaifa. Sasa hivi tuko kwenye mpango wa tatu ambao ni wa mpango wa miaka 5 kuanzia mwaka 2023 hii mpaka mwaka 2028. Na nia zaidi ni katika kuboresha na kuongeza tuseme kuongeza huduma kwenye zile sehemu ambazo bado huduma kuna changamoto kama vijijini, kuwafikia vijana wale ambao kidogo kunaonekana kuna barrier na wanawake zaidi. Lakini vile vile katika kurugenzi yetu hii ipo katika kuweza kuchochea kufanya mazingira bunifu katika teknolojia tunaita fintech, ili sasa kuwawezesha wale ambao wanahusika na sekta za fedha na makampuni yanahusika na teknolojia kuweza kuleta ubunifu zaidi katika teknolojia hii ya fedha, na hii yote ni katika kukamilisha sera ya fedha nchini ili sasa kuweza kuimarisha upatikanaji wa matumizi ya huduma rasmi kwa maeneo yale ambayo sasa bado hayajafikika vizuri. Na hii yote ni katika kutekeleza sera na katika kukuza uchumi wetu katika taifa. Lakini vile vile tuna idara ambayo sasa inahusika katika kumlinda mlaji. Idara hii ni muhimu sana kwa sababu hatuwezi tu kusema kwamba tunatekeleza sera, tunaweka mipango, lakini bila yule mlaji kumlinda. Lakini tunamlindaje mlaji huyu? Inabidi kumsimamia pia, kuweza kumwelimisha, kupata elimu ya fedha ile ambayo anatumia, ajue sasa anafanya nini, aweze kufanya maamuzi sahihi pale ambapo anakuwa anapata huduma hizi. Na zaidi kabisa tunajaribu kuboresha katika sekta za fedha ili zile huduma zinazotolewa ziweze kufanyika katika uwazi. Lakini pia tunamlinda katika zile, tunasema kulinda haki yake ya siri ya information zake zile za katika mabenki. Kwa hiyo tunapofanya hivi pia tunaongeza imani kwa wale ambao wanatumia huduma hizi za fedha, na pia tunaongeza udhabiti zaidi katika sekta ya fedha ili wale wananchi waweze kuona kwamba katika sekta hizi sasa mambo yanaenda vizuri. Lakini sio tu katika kumlinda huko, pia tunatatua kero zile ambazo wanakumbana nazo katika taasisi hizi za fedha. Pale ambapo wanapata changamoto, Benki Kuu tupo na tuna kitengo ambacho kiko imara kabisa pale ambapo mwananchi anakuwa sasa amepata tatizo na hajui afanye nini. Ameshahangaika kwenye taasisi yake, anaambiwa labda hilo ndio swala limeishia hapo. Hapana, asikate tamaa, Anaweza akafika Benki Kuu. Benki Kuu tuna kitengo ambacho kinafanya kazi kwa ufanisi, kinafanya kazi kwa muda mchache. Ni kitengo ambacho kimeanzishwa, kinatoa huduma ya bure kabisa kwa wananchi. Hii yote ni katika kumlinda mlaji. Lakini pia katika pamoja kwamba tuna kitengo hicho, dawati la kutatua migogoro ya wateja, tunatoa elimu pia. Tunatoa elimu na katika sasa hivi BOT kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na imeweza kujaribu kuweka mkakati wa kuanzisha elimu ya fedha kuanzia ngazi ya chini kutoka shule za awali mpaka kufika vyuo vikuu.
Awali.
Kwa hiyo BOT bado inaendeleza juhudi ili sasa kuweza kuwawezesha vizazi vinavyokuja kupata ile elimu kuanzia elimu za awali kabisa.
Waliokuja hapa wananchi wa Arusha, nini wanaulizia hasa kwenye kurugenzi hii?
Ndio.
Wanataka kufahamu masuala ya kisheria na yanawatatiza.
Sio idara tu yani inahusika na sheria. Mimi ni mwanasheria, lakini idara yetu kama nilivyosema ina mambo tofauti, yako mambo tofauti kiasi kwamba watu wengi wamekuja, shida nyingi tunaona bado iko kwenye masuala ya mikopo. Kwenye masuala ya mikopo kuna changamoto, na kwa sababu inaonekana wananchi wengi kama hivyo tunavyosema wanaingia kwenye mikataba, labda inawezekana hawakuipitia vizuri. Kwa hiyo sasa wanalalamika labda riba, lakini ni vitu ambavyo unakuta tayari vilikuwa kwenye ule mkataba. Lakini riba nyingi sio kana kwamba zinakuwa kinyume na sheria, zipo kabisa, zimepitishwa, lakini labda ule ucheleweshaji wao wa kulipa deni linapokuwa kubwa, sasa anaanza kuona kwamba mkopo nimeshalipa asilimia kubwa, lakini ni kwa sababu ya yeye mwenyewe kushindwa kupeleka kwa wakati. Tunachowasihi pia, kama anaona kwamba kuna taratibu, kama anaona kwamba ameingia kwenye mkopo na amechukua mkopo kwenye taasisi na ana mkataba, asikimbie, akutane na taasisi yake wazungumze. Kuna taratibu sasa hivi ipo ya kurekebisha, labda kama amechukua mkopo na anaona kwamba kiwango ninachorudisha sasa hivi ni kikubwa na labda biashara yangu imeyumba, taasisi nadhani zinaweza zikamsaidia kwa kukaa chini kuangalia sasa kwa yeye kwa sasa hivi ana nafasi gani ya kurudisha, na wakarekebisha ule mkataba, labda wakaurefusha na kiwango anacholipa sasa kikawa labda kwa nafuu kwake yeye atakavyoona, kuliko sasa kukimbia majukumu na kuacha lile deni kuendelea kukua.
Kukua.
Kwa hiyo ni vizuri wakakutana na taasisi na wakalizungumza, na taasisi zinawasikiliza na zinaweza zikawasaidia, na nyingi zinafanya hivyo, na ipo utaratibu wa kurefusha mkopo kwa kukarabati kutokana na kiwango wewe unachoweza kulipa, ili sasa ikusaidie kuweza kuutumikia mkopo wako na kuepuka sasa dhamana kuja kuuzwa.
Sawa sawa. Sasa tutarajie yapi sasa baada ya maadhimisho haya, lakini kuna ule mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha.
Tunatarajia kwa mambo tunayoyafanya, basi huduma hii itaendelea kuongeza wigo, kukua na pia kusambaa zile maeneo ambayo hatujayafikia. Lakini pia tunaendelea kuona kwamba wananchi watazidi kupata elimu ili waweze kufanya wajibu wa kuamua vitu ambavyo ni sahihi kwa sababu ya elimu watakayopata, waweze sasa kupata huduma kwa njia rasmi na wao pia waweze kujiendeleza kuliko kukwama. Lakini vile vile tunategemea kwamba uchumi wetu utazidi kukua, kwa sababu kama tutaendelea kudhibiti, kufanya uthabiti wa kwenye sekta za fedha, basi uchumi utakuwa, kwa sababu watu wengi wataendelea kutumia huduma, zitazidi kuwa sehemu nyingi zitasogea, kwa hiyo watu wengi watapata huduma na zitasaidia kukuza uchumi wetu.
Neno la mwisho kutoka kwenye kurugenzi hii muhimu sana kwa ustawi wa mlaji.
Kwa neno la mwisho naweza kusema kwamba pia katika kurugenzi yetu tuna idara muhimu sana ambayo inasimama inafanya kazi kwa niaba ya serikali kwa ajili ya kutoa dhamana. Dhamana hii inatolewa iko kwenye mifuko miwili ya udhamini wa mikopo, credit guarantee, ambayo sasa hii ni mfuko wa udhamini wa mikopo kwa ajili ya mauzo ya nje ambayo ni CGS. Inasimamia kutoa udhamini kwa takribani asilimia isiyozidi 75, lakini ni lazima yule muombaji awe na dhamana ambayo haiwezi kufikia kumsaidia kupata ule mkopo, lakini benki itamsaidia kudhamini kwa asilimia 75. Kuna taratibu zinatakiwa kufuatwa, lakini kwa kujifunza zaidi wanaweza wakaingia kwenye website ya Benki Kuu kwa kujifunza zaidi. Lakini pia mfuko wa pili ni ule ambao unasimamia wajasiriamali wadogo na wakati. Pia na huu pia unaweza kudhamini kwa asilimia 50 kwa Kwa mkopo ambao unakopwa zaidi ya mwaka mmoja, miezi 12, lakini kwa asilimia 75 kwa mkopo ambao unalipika ndani ya miezi 12, mwaka mmoja. Lakini taratibu zote, vigezo vinazingatiwa. Kwa kujifunza zaidi na kuweza kupata information ambazo zipo zaidi, basi anaweza wakapitia kwenye website yetu ili waweze kujifunza zaidi.
Asante sana.
Asante.
HAPPY MLWALE, yeye ni afisa sheria kutoka Kurugenzi ya Ustawi na Huduma Jumuishi za Fedha, Benki Kuu ya Tanzania BOT. Ametukamilishia mazungumzo yetu haya ikiwa ni mwishoni kabisa mwa maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za kifedha kitaifa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Hatuna la kuongeza, sisi popote tunakufikia. Shukrani Madam Happy.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Elimu ya fedha.
Msingi wa